Ya sauti na Ann Musungu wala sio na njala kama nilivyokuelezea hapo awali. Tuelekee magharibi mwa Kenya ambako Rais William Ruto amekariri kuwa sasa siasa za kupigana vijembe zimefikia mwisho kufuatia kung'atuliwa kwa naibu wake Rigathi Gachagua. Akizungumza katika eneo la Khwisero katika kaunti ya Kakamega baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Ekambuli, Ruto amesema kwamba siasa hizo zililivuta taifa nyuma na kuwarai Wakenya kujitenga na viongozi aina hiyo. Rais William Ruto amewataka viongozi hususan wabunge kujitwika jukumu la kuhamasisha Wakenya ili wajitokeze na kujisajili kwenye bima mpya ya afya ya SHIF. Anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda. Viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wametaja kutiwa sahihi kwa mswada wa fedha kama hatua muhimu zaidi katika kuimarisha sekta ya sukari nchini.
Unaweza muinua kwa pole pole.
Ibada ya Jumapili katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, na Rais William Ruto akasisitiza kuhusu siasa duni zilivyochelewesha maendeleo tangu kushika hatamu za uongozi. Akionekana kurejelea kung'atuliwa kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, Ruto amesema hatua hiyo inatoa fursa gurudumu la maendeleo kubingiria bila mushkil.
Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. Sasa sisi wote tumeungana kama Wakenya kutoka pande zote, na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya.
Tusiangazie siasa za blackmail. And Mheshimiwa William Ruto, I want to thank you because you have shown that you are elected by all these Kenyans and nobody should attempt to blackmail you.
Mtu akiwa anakaa katika Security Council ya serikali ambayo inaangalia mambo ya usalama wa nchi na anatoka nje anaongea mambo ya ndani kule, must be arrested because si mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Tabu ikitoka nchi hii ni wamama, watoto na wafanyikazi ndio huumia zaidi.
Kung'atuliwa kwa Gachagua kulisababisha mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri, kwani aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alichukua mikoba ya Gachagua, huku waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akipokezwa uwaziri wa usalama wa ndani kama kaimu. Viongozi wa magharibi wakimrai rais kumpokeza wadhifa huo. Juma jana rais alitia sahihi mswada wa sukari, hatua iliyotajwa na viongozi wa eneo hili kama hatua ya kipekee kuimarisha sekta hiyo.
Tunakuunga mkono kwa malengo ambayo uko nayo ya kufufua viwanda za sukari hapa Western Region, ikiwemo Mumias Sugar, ikiwemo Nzoia. Na sisi pia, Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba jambo ambalo limebaki ni kupiga cheki la fedha zile kampuni zetu na pia kushughulika na mambo ya uongozi katika zile viwanda zetu ili tuweze kufufua uchumi wa ukanda wa ziwa la Victoria na pia katika nchi yetu ya Kenya.
Kuna miradi ambazo tulianza miaka ya zamani, tungependa turudi kwa hao wananchi kama tumemaliza hizo miradi na scorecard yetu itakuwa nzuri.
Swala la bima mpya ya SHIF limekuwa mwiba, kwani baadhi ya Wakenya wamekumbana na changamoto wakisaka huduma hizo hospitalini. Wito sasa ukitolewa kwa wabunge kujitwika jukumu la kuwahamasisha Wakenya kuhusu faida zake. Alan Ochanda, KTN News.
Tukiachana na hayo, kizazi cha Gen Z kitakuwa na usemi mkubwa katika uchaguzi mkuu ujao. Haya.